Hii nyumba kaka, kama jinsi tulivyozungumza, hii nyumba tuiuze. Maana nyumba hii kaka, ndani ni maji inafumuka tu, mauzauza kibao hii nyumba. Kwa hiyo sisi tumejadili na dada hapa, hii nyumba tuweze kuiuza.
Sasa nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Hii nyumba unavyoiona ya mwenyewe marehemu. Na marehemu kama marehemu, naona bwana ametuachia sisi. Wewe unakaa wapi kwanza? Wewe si unakaa na mkeo kule? Eh? Na wewe si unakaa kwa mumeo? Maruarua humu ndani na kila kitu. Nani anajua? Mimi ndo nikisema. Mimi ndo nikisema kuna maruarua ndani. Sijui kuna kitu gani maji yanajaa. Mimi ndo ningesema humu ndani hakuna tatizo lolote.
Kaka, nisikilize tena kwa umakini sana, sawa? Hii nyumba ni ya urithi.
Ndio.
Mimi hata nikiwa na mtoto hawezi kulisi kitu chochote hapa juu ya hii nyumba, sawa? Ninachokuomba hii nyumba tuuze, kila mtu agawane au tugawane na pesa, yani kila mtu awe na pesa yake. Kama mtu kwenda kutumbuzwa bia ni yeye, kama mtu kwenda kufanya starehe zake ni yeye.
Wewe nisikilize kimakini. Baba yetu sisi alikuwa mtulivu, hakutaka kufanya mambo ya kipumbavu. Umeelewa? Umalaya wake yeye alikuwa anajenga. Anafanya umalaya, ina maana akifanya kazi na kila kitu, yeye anajenga nyumba na kila kitu mpaka tumefikia hatua hii. Na kama ingekuwa na roho zile, kila mwanamke wa kwake sisi tungekuwa tuelewani. Kwanza tungekuwa wengi.
Hivi dada, wewe unamuelewa kweli kaka?
Ala, kumbe akili hamna nyinyi. Uko ndani bwana. Ndio nakwambia hivyo.
Sikiliza kaka.
Ndio.
Sisi hapa tumezaliwa wanne.
Ndio.
Na huyu ndo kaka yetu mkubwa. Tumemwambia huenda sisi anatudharau kwa kuwa kila siku tunapishana mlangoni tunaonana. Tumpigie dada simu aje kuongea naye. Huenda yeye akamsikiliza.
Safi kabisa. Hapo dada upo sahihi kabisa. Cha msingi tumpigie tu simu dada. Yeye akija hapa kila kitu kitakuwa finishing.
Kaka, hapa nimekuita.
Ndio.
Huyu mtu mmoja sasa asituumize kichwa.
Ndio.
Hapa tumpigie simu dada niongee naye, maana siku zetu tuliongea tu kila mtu akaondoka. Leo nimekuita tumpigie simu hii nyumba iuzwe.
Safi kabisa. Yaani dadangu hapo upo sahihi kabisa. Tusikubaliane nalo hili swala. Mpigie simu dada Dodoma ili aje tujue kwamba tunafanyaje.
Halo. Za huko dada?
Nzuri sio huko.
Ah, salama tu. Sasa
Kuna mpya gani?
bwana huku mpya ipo. Si ile masuala ya nyumba tuliojadiliana ile, kaka huku kakataa kuuza.
Yaani mimi hapa nikajua unanipigia simu mapema yote hii, mmeshauza, mnanitumia hela yangu ama mnaniambia nije nichukue changu. Anakataaje sasa nyumba yake peke yake ya wote?
Sisi hilo jambo tumeliongea. Sasa mimi hapa nilichokuwa nakiomba, labda uje wewe. Sisi labda kwa kuwa tunapishana mlangoni akatudharau ndio hivyo namna gani, labda wewe uje wewe aliyokuachia nyonyo.
Kwa hiyo fanya chapu uje.
Ah, basi ngoja kesho nianze safari.
Sawa.
Haya sawa.
Haya.
Haya dada.
Dada, yani chapu chapu, yani kama sio leo hata kesho mapema. Hii nyumba iuzwe.
Hamna shida.
Haya dada.
Ah, poa.
Yaani yeye mmoja ashindane na sisi watatu. Atake asitake.
Nyumba iuzwe. Yani dada. Kaka Zimu. Kaka.
Kaka Zimu, toka humo ndani basi.
Nani?
Nani kwamba uelewi au unafanya makusudi?
Lia ni nani sijamtonesha kidonda. Daktari mgeni waja. Sijakutia dawa kidonda talita. Ehe, mnasemaje? Mnasemaje?
Kwamba uelewi kilichotuleta.
Wewe Jifanye kama twendeni kule sasa. Twendeni kule.
Sasa wewe mkeka unatoka nao wapi huku na kote kumeloa?
Tutakwenda kukaa huko, mimi ndo nitaelekeza. Sinikolo mimi sinipande pande kichwani nyinyi.
Haya, twende, twende.
Mkajiona kama nyinyi furufu yoyote vile.
Twende na muda, tuna haraka.
Mambo yenu mjini mjini huko huko. Tatizo lake wewe baba hajakugea mengi. Ungepewa mengi ungeaona wewe.
Kaka sasa una ardhi ya kusema wewe hapa kutandika mkeka.
Ndio namshangaa sijui anaenda nao wapi.
Wewe tulia, wewe tulia.
Kwa mbichi.
Wewe tulia, wewe bado mdogo sana.
Afadhali sisi hata tulioachiwa ziwa, tulioachia ziwa kuliko nyinyi.
Sasa umeachiwa ziwa, sisi tumeachiwa wewe. Unajinyea tunakunawisha. Sinusembusa hilo. Mbona jambo dogo sana.
Hiki kimkoba sio bure, hiki hapa kikapu hiki. Hiki sio bure.
Na ndio maana hataki nyumba iuzwe.
Wametajauri tu.
Anataka tumalize wote ili hela hizo aje.
Wametajauri tu. Mimi na kila sehemu tu wadharau nini hivi na vile.
Akoroga tu angu.
Mimi ngoja nikae huko.
Ndio kaa huko, maanake ulikoposhaongea sana. Mimi mwanga, mimi mchawi, hivi na vile, mimi kaka yako.
Ndio kakaangu namuona
Naona bwana, na ukisikia maana anamwambia huyu naye, anamwambia mimi kakako mimi ndio mama, mimi kakako ndio baba, mimi kakako ndio kila kitu cha kazi.
Jamani kaka Zimu, hatujajia hayo. Hatujajia hayo sijui ya uchawi wanga. Sisi wengine hatuhusu. Tulichojia hapa kinaeleweka.
Ni hivi. Hebu nisikilizeni mimi kwanza. Sawa? Kilichotuleta hapa dada, hapa sio hatujaja katika majadiliano. Sisi hapa tumekuja kuhusu la swala nyumba iuzwe.
Hiyo ndio point.
Iko
Sasa wewe kaka Zimu, kinachokufanya ni wewe labda unang'ang'ania hii nyumba ni kitu gani? Ona uwanjani ni panatia hadi kinyaa. Yaani huku nyuma ndo usiseme, yani maji haya yote yanatoka huko ndani kwenu.
Wewe
Lakini wewe tukikwambia habari za kuuza nyumba uelewi.
nisikilize kimakini, mimi ndio ninaokaa hapa. Umeelewa eh? Na kama nakaa hapa, maji yanajaa nilikuwa niseme mimi. Na kama maji yalikuwa yanataka kuanza kujaa, yameanzia nyuma kujaa maji. Maji yameanzia nyuma, yakaja mpaka barazani maji yamejaa. Unaona bwana? Katikati sikutaka kujibishina kila kitu. Lakini kama swala kuuza au maji kujaa nilikuwa niseme mimi. Huyu kaolewa na wewe umeolewa Dodoma. Huyu bwana naye na mkewe huko. Na mimi vile vile kama ningetaka hayo basi nisingepataka hapa.
Sawa. Mimi nasema hivi, hii nyumba iuzwe kwa sababu mimi hata nikiwa na mtoto hapa hawezi kupata urithi wa aina yoyote juu ya hii nyumba.
Hapo.
Kwa hiyo hii nyumba mimi nataka iuzwe, kila mtu agawane na chake.
Afadhali ya wewe sasa. Wanasema hivi, mtoto wa nani kwa mjomba hakuna urithi.
Hamna urithi.
Sasa wewe unasema siko mtoto kwa mjomba, kwani mimi nina mtoto?
Sasa wote wenyewe wote
Mimi nina mtoto, mimi mpaka sasa hivi nakaa hapa. Baba kaniachia kuniandikia mimi hapa niuze unifanyaje? Mimi sitaki mtoto wala nini. Umeelewa hapo eh?
hapa hamna vya baba ya kujenga hii nyumba ili tuje sisi tung'ang'aniane vya kulisi sijui vitu gani.
Nashangaa, nashangaa.
Kwa hivyo, yani kinachotakiwa hapa nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake.
Hivyo.
Sisi wengine hapa hatunufaiki na chochote. Unakaa tu wewe siku zote.
Ndio si kaka yenu.
Huyu hapa kaolewa, mimi nimeolewa, naishi huko, huyu hapa naye ana mke, unaishi wewe. Hii nyumba haitupi sisi maslahi yoyote. Kwa hiyo tumekaa tumeona bora hii nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake. Si unaelewa kaka?
Sasa nisikilizeni kimakini.
Nyumba iuzwe.
Umeona bwana eh? Alafu wewe kama una mtoto anaye baba yake na wewe kama una mtoto anaye baba yake. Sisi niko kwa baba yetu na nyinyi huko mkiachika mtarudi hapa. Ila mimi swala hili kama ningetaka mimi kuolewa ningekuwa kwa mume wangu, lakini sikutaka hayo. Umeelewa hiyo?
Hapa baba kataisha matatizo.
Nyinyi mliotaka kuolewa na kila kitu, nendeni kwa mume zenu. Mbona mnatufanyia hivyo wenzenu? Mnatumania mania.
Yaani kwanza mimi sina imani kama mzee mwenyewe nyumba aliacha ili mje mng'ang'aniane vya kulisilisi. Tuuze bwana.
Hapa nyumba iuzwe.
Nasemaje? Si mnataka hayo mnaosema?
Ndio, tuuze.
Ndio.
Kama mnataka hayo mnaosema haina shida. Mimi ngoja nikae na mzee nimuulize, akikubali basi tutauza. Mimi sijasoma ndio maana nimepata nyumba urithi kwa baba hii. Baba ameniacha nyumba urithi mimi. Nyumba.
Umeachwa peke yako.
Akakuachia peke yako.
Nyumba ningeenda kwa ume zenu. Na mimi ningetaka si ningeolewa. Sikutaka hayo mambo magumu haya. Mambo magumu.
Mimi ukakaka nikisema hana akili
Ukiambiwa mchawi unakataa.
Wewe mchawi, yaani unataka hapa ndio mna first.
mnahisi utani. Eti naye angeolewa. Unamuelewa kakako vizuri?
Waume zenu mmerogwa rogwa huko. Nendeni mkauze nyumba baba yenu mje kugawana kula.
Humu kuna nini?
Hii nyumba lazima iuzwe.
Humu kuna nini?
Dada,
Una nini?
Humu.
dada.
Wewe mbona siku hizi kwenye begi?
Mimi wananiacha huko.
Wewe umetoka ndani huko unakuja na hiki kuna nini? Na ndio maana ukataa kuuza nyumba wewe.
Ndio maana yake.
Mimi naona kaka yenu mwenda wazimu.
Sasa sikiliza.
Wewe uolewe uolewaje sasa?
Sikiliza kimakini. Nisikilize sasa kimakini.
Ehe, ndio tunakusikiliza.
Ili swala kama mnalitaka hilo, mimi wacha niongee na baba.
He?
Niongee na marehemu baba.
Baba unaongea naye wapi?
Mimi nitaongea naye mimi.
Mzee kashafariki.
Ukamfufua huko makaburini ndio uongee naye ama kitu gani?
Hiyo vyovyote itajulikana hapo, ngoja niongee na mimi baba.
Haya.
Ndugu zangu, nimeomba ruhusa wiki nzima kazini.
Ndio.
Huyu sikasema aongee na babake. Sijui ndo anaenda kumfufua huko, sijui ndo anaenda kufanya nini, atajua yeye.
Ndio.
Sasa hivi ni saa ngapi hapa?
Hiyo inasema saa 9.
Sasa hizi ni saa 9. Kwa hiyo amebakia tu masaa, acheni tumwache aongee na babake. Lakini unapoongea na huyo babako, hakikisha unaongea naye vizuri.
Wewe mwenyewe kubali mwenyewe.
Kweli wewe kaka yenu, kweli wewe kaka yenu.
Kila mtu na kazi yake, acha ujinga wako bwana.
Haya mkeka wako,
Midevu tu.
Hapa nyumba iuzwe.
mkeka wako.
Yaani mimi nikajua wingi wa ndevu, kumbe mandevu yako ni ya urithi.
Mkeka wako. Cheza nao.
Hapa nyumba iuzwe.
Eh?
Si baba mpaka baba aseme. Baba aseme.
Eti angeolewa.
Baba aseme ndio inakuwa hilo.
Dada.
Sio wewe unakurupuka tu.
Dada.
Pumbavu.
Yule humo ndani kuna chemchemi.
Mimi huyu kaka yenu sio mzuri.
Kuna chemchemi humo ndani.
Huyu kaka yenu huyu, mimi nina wasiwasi naye.
Dada.
Ila hapa